Yes, mambo ni freshi sana e bwana. Ikumbuke kwamba nyimbo ya Harmonize inazidi kupata nafasi kubwa sana katika pande nyingi za dunia. Sasa kilichotokea ni kwamba Baba Levo ameweza kufunguka kuhusiana na hili swala linaloendelea ya Single Again, nyimbo ya Harmonize kuweza kupata time kubwa sana katika pande zote za dunia. Ikumbuke kwamba Davido majira jana aliweza kufunguka akiwa na mkewe kwamba Single Again ni ngoma ambayo wanaisikiliza na ni ngoma anayoipenda na mke wake, ni ngoma anayoipenda sana, maanake mara nyingi hata nyumbani mke wake huwa anaiweka sana ngoma ya Single Again. Sasa ikawa tena leo asubuhi Don Jazzy akawa amefunguka kuhusiana na hiyo Single Again, na yeye akawa ameposti kuhusiana na Single Again. Ukiachia mbali akina DJ Khaled, umeona, yes, akina Wizkid, akina Chris Brown, umeona. Sasa Baba Levo ameweza kufunguka kuhusiana na hilo sakata. Alikuwa akiulizwa na waandishi wa habari, vipi unazungumziaje kuhusiana na ngoma ya Single Again kuendelea kusonga mbele na watu kuikubali sana? Yeye alijibu tu ni shortcut kwamba hili jamaa lina nyota ya upepo, lina nyota ya kimbunga. Kwa hiyo nyimbo yake inawakumba kumba watu kiasi kwamba wanajikuta tu wanaipenda, watake wasitake, wao wanapenda tu wanaimba, lakini hawajui kwamba li jamaa lina nyota ya kimbunga. Kwa hiyo linawakumba tu vyovyote, hata walivyo, ikikuta umekaa, ikikuta umelala, nyimbo lake linakukumba tu. Haya ndio maneno alikuwa akizungumza Baba Levo. Ni maneno fulani hivi kama tulivyomzoea Baba Levo, ni mtu fulani hivi mwenye maneno ama kauli zake za ajabu ajabu. So this time Baba Levo amezungumzia kuhusiana na swala hilo kuhusiana na Harmonize. Wewe maoni yako ni vipi kuhusiana na kauli za Baba Levo kuhusiana na Harmonize, kuhusiana na ngoma yake kuendelea kupata airtime kwa wasanii wakubwa pande zote za dunia? Yes, kama bado hujasubscribe channel yetu, ni muda wako wa kusubscribe sasa, okay? Yes.